Wewe njoo.
We must deal with. Come.
Habari yako?
How are you?
Wewe mwenye shati umefungua, eh? Nyosha mkono wako hivi. Huu hapa.
Raise your hand.
Vipi?
Salama.
How are you?
Eh?
Salama kabisa.
Salama?
Ndio.
Hamna usalama wakati una nyoka kwenye mguu.
There is no safetyness.
Njoo.
Your leg is hurting. Come.
Fungua, toa viatu. Unasikia aje miguu yako?
How are you feeling?
Eh?
Unasikia aje miguu yako?
Nasikia mizito mizito tu.
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
Mke mtu.
Somebody's wife.
Kimbia basi.
Rush.
Nainua mikono. Umeshawahi kumnawisha miguu?
Have you ever washed his
Eh?
Hapana.
feet since he married you?
Tangu amekoa.
Ndio.
Leta kiti.
Bring a chair.
Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Mpe kiti akae hapo.
Give him a chair to sit.
Leta maji
Bring water.
ya ushirika. Fungua.
Open.
Mama.
Mama, come.
Njoo. Hujawahi mnawisha miguu?
You have never washed your husband's feet.
Eh?
Sikumbuki kama ni mna.
Ukumbuki kabisa. Mzee, wewe unakumbuka?
You remember?
Hapana.
Hajawahi kukunawisha miguu
She has
Hajawahi.
kabisa.
Kabisa.
never washed your feet.
Na umemuoa.
And you have married her.
Ndio.
Okay. Nyosha mikono.
Stretch your hands.
Haya. Nawisha miguu yake.
Wash his feet.
Haleluya. Yes. Shangilie Yesu kwa mafunuo mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa huyu Mungu wa profeti. Ongeza makofi zaidi. Haleluya. Oh yes.
Haya. Fedha zake nyingi dola zimekwama.
A lot of his finance, a lot of his
Unajua dola za
Ndio.
money is stagnant,
kutosha
Ndio.
including foreign currency, is stagnated.
zimekwama. Ha?
Mungu nisaidie.
Zimekwama.
Ndio.
Mimi nitakuja kukwambia sababu ni nini.
I will tell you the reason behind.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Lakini kuanzia leo
But from today,
Ndio.
hakuna kitu kitakuwa kigumu.
nothing will be hard.
Amen.
Sawa eh?
Sawa.
Brother,
Kaka,
ikiwa Mungu amekubariki akakupa mwanamke mwenye dhamira ya dhati na wewe,
if God has blessed you, given you a wife with a perfect will to you,
Ndio.
sawa eh?
Ndio.
Mpe nafasi na umtambue.
just allow her, give her a chance, recognize her.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Eh.
Yes.
Na wewe usirudie tena kutamka machungu.
Don't repeat again to speak bitterness.
Nimsamehe. Nilishamsamehe.
Ulishamsamehe.
Sema ndo bado anarudia rudia kweli.
Huyu mama kuna machozi alilia wakati ana mtoto mdogo.
The tears she cried while she had a young baby.
Akawa anapembeleza mtoto hivi wakati analia.
Ndio.
She was breastfeeding while crying.
Lakini leo si amefuta hivi.
Ndio.
Today she has wiped it out and
Ndio.
Sasa mbona unalia?
forgive. Why are you crying?
Sasa dola zikikwama mtakula kweli? Mtaenjoy maisha?
Will you enjoy life if your husband has not succeeded?
Hapana.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good life for Jesus.
Jamani, hebu chukuliana naye. Tayari nyinyi ni wazazi, mna watoto.
You're already parents. You have children.
Sawa, hali sio nzuri. Mama, mimi nawatafutia mwanga kwa neema ya Mungu, kwa sababu naona kinachoendelea.
The situation is not good. I'm just looking for light and God's grace onto your life because I see what's going on.
Kweli.
Sawa, kila kitu kimestack na anazunguka baraka zake hivi.
Everything is stagnated and
Sasa na wewe. Okay.
Unaona ulichokifanya hapa?
You see what you have done here.
Ndio.
Atabarikiwa, lakini sasa usiwe hivi tena.
You will be blessed, but do not repeat that again.
Unatakiwa umwachie.
You need to allow him.
Nimemwachia. Nimemwachia.
Kwa sababu sasa akikwama na yeye watoto huku hali sio nzuri.
Because when he stagnated, all children will
Kweli.
Sasa itakuwaje?
suffer. How will it be?
Ni kweli.
Sio ukatoka tena hapa ukaenda kununa, ukaenda kuendeleza.
Do not frown and be annoyed again. Just forgive and allow God
Alafu tena ikawa shida.
Hapana.
to take a chance.
Itakuwa mbaya, sawa? Malize tu moja kwa moja yaishe, ili akitoka malango yake yafunguke.
Just solve out your differences.
Nakwambia kweli, ameshakufunga huyu.
Should I tell you the truth? This woman has locked you with her
Sawa?
Ndio.
tears.
Tayari ameshakuwa kwenye maisha yako.
She has locked you already.
Yaani huna namna ya kumtoka.
Ndio.
You're wedded already.
Nisikilize tu.
You have no means to come out.
Nakusikiliza.
Sawa?
Ndio.
Kubali tu kwa baba, beba babangu.
Just accept to be a father, mold her.
Tengeneze, mbembeleze, mbembeleze, mpe na kajuisi hapo.
Pet give her juice, things will work out.
Mambo yataenda tu.
Amina.
Kwa sababu ameacha kila kitu.
Because she has left everything.
Hata kwao ulikuwa hutakiwi.
They never wanted you back to their home.
Yeye ameamua kujitoa kwa ajili yako.
She just decided to be onto your side.
Ni kweli.
Ametoka kweli, ana dhamira ya dhati.
She has a perfect wish, could not be so.
Asingekuwa hivyo asingekuweza. Unajua ukiona mwanamke amekudhibiti ujue ana sadaka.
You know, when you see a woman monitoring you,
Na hakuna sadaka kubwa kwa mwanamke kama kujitoa kwa ajili yako.
know that they have a sacrifice.
Unanielewa jamaa wangu?
Nakuelewa.
Hakutakiwa kabisa awe mke wako.
They never wanted her as your wife, but she has sacrificed.
Lakini amejitoa. Na ndio maana amekuweza. Sasa wewe tengeneza tu.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Na wewe usiwe mwepesi kukasirika, usiharibu mambo.
Do not be quick
Sawa,
Ndio?
to anger.
sawa.
Maisha ni baskeli, kama pedo za baskeli.
Makofi kwa Yesu.
Celebrate Jesus for that marital restoration.
Hallelujah.